Ibraah ameona asikae kimya kwa muda mrefu, msije mkasema amepotea. Hapana, ameamua atambulishe gang yake mpya au niseme uongozi wake mpya baada ya kutoka Konde Gang. So ametutambulisha hapa ni main manager kwa maana ya manager wake pamoja na business manager. Ambapo hapo kuna Ibraah, eti Ibraah Mr. T Touch ambaye ni producer wake, lakini pia kuna mwana amemtambulisha anaitwa Don Tawamo. Huyu Don Tawamo ndo namuona leo actually, lakini ni king of things and concepts, actor, radio and TV personnel, host and MC. Huyu sikuwahi kumuona before, lakini naona ni Mkenya huyu bila shaka. Sina uhakika sana, lakini naona na ushikaji sana na Willy Tuva, mzazi Willy. Anyways, so Ibraah ametambulisha gang yake mpya. Wacha nikusomee kile ambacho amekiandika. Nikukumbushe tu niko na Simba wa Bahari ambao wao ukiagiza nao haujapoteza, wanaitwa Silent Ocean, lakini pia niko na Jizo Sound, as you know, Jizo Sound the best always. Africa tunajivunia Jizo Sound. So niko nao hapa Jizo Sound. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ibraah amepost video akiwa na watu wengi sana and then akaandika new family Oya Gang, main manager Oya Gang, business manager Oya Gang, afa akamtagi Don Tawamo pamoja na Mr. T Touch, kwamba wao ndo wanahusika kwenye hiyo gang yake mpya. So kama ulikuwa unasikia oya oya we oya we, basi sasa hivi ni official thing. Tunaenda ki official official. Sasa hivi anatambulika kama msanii wa Oya Gang. I don't know kwa nini amechagua hilo jina, lakini anaenda hivyo oya we oya we, so anaenda Oya Gang, yani CEO wa Oya Gang. So yeah, nikasema kwa haraka haraka tu nikupe taarifa kwamba Ibraah ametambulisha gang yake mpya, ameita Oya Gang. Chochote ambacho kinapita kichwani kwako ni haki yako wewe kukiacha hapo kwenye comment, kwa sababu mimi na wewe mawasiliano yetu mazuri huwa tunakutana nayo kwenye comment. So drop your comment and drop it now. Lakini kwa sasa hivi Ibraah mtambue kama msanii kutoka Oya Gang. Sijui kwa nini nashindwa kusema Oya. Nataka niseme Oya we, Oya we. Drop your comment.